Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Daudi Mashimo au Nabii Mikaya. Kama ningepewa nafasi ya kusikilizwa kuanzia 2021, 22, 23, 24 hata mwanzoni mwa mwaka 2025 juu ya mipango ambayo Mungu alinijuza inayofanyika kwenye nchi hii ya kuharibu amani ya nchi na kuondoa heshima ya viongozi wa nchi. Nikaenda baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi niliwaeleza, lakini wakanipuuzia, wakanidharau. Nikazungumza pia na baadhi ya wakuu wa mikoa na wenyewe wakanisikiliza, wakanipuuzia, wakanidharau. Haikuishia hapo, nikazungumza na baadhi ya watendaji ndani ya Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikawashirikisha, lakini pia walinipuuzia, walinidharau. Hawa inawezekana waliangalia huyu mtu anayezungumza ni mchungaji, ana wingi wa watu gani anayewachunga. Wakaangalia historia yangu, wakakuta Injili stendi, wakaona mimi sina msaada. Wakaangalia sina viete, sina magari mashangingi nayoendesha, sina mzunguko wa viongozi wa dini mbalimbali wanaonizunguka, wakaona sina maana. Yesu Kristo alidharauliwa. Wakasema inawezaje neno jema kutokea Nazareti? Lakini ukweli Yesu Kristo alitokea Nazareti ya Wayahudi. Lakini Daudi, mfalme, mwamuzi Samsoni alivyosema amepata asali kwenye mzoga wa simba, walikataa, walidharau. Lakini ukweli kuna asali ilitoka kwenye mzoga wa simba. Mimi walipodharau taarifa zangu ambao zilitokana na maono na akadhibitika, nilipoona nimepuuziwa, nilichukua hatua moja tu, nikabeba spika langu, nikaamua kuingia mtaani kutangaza amani na uzalendo, kuhubiri amani na uzalendo. Nilifanya hivyo, mwisho wa siku nikashtakiwa polisi Central na baadhi ya watu waliokuwa wanahusika na vikundi vya kuratibu watu ambao watasimama kinyume na nchi hii. Nikaandikiwa barua kwamba nimetoa taarifa za uongo. Nikaenda Central, nikaandika maelezo, nikasema ni kweli wala sio uongo. Si tuko pamoja ndugu zangu? Lakini naomba nitoe angalizo. Leo hii yanayoendelea kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwaka 2017 na 18 na 19, viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi hawakuwahi kunidharau. Unakumbuka kuna maandamano ya ukuta? Mnakumbuka kukiwa na maandamano ya Septemba 11? Mnakumbuka habari ya ngapi? Yaani yalikuwa maandamano mengi yalikuwa yameandaliwa. Lakini Mungu alivyosema na mimi, wale viongozi niliowafuata niliwaeleza mapema. Mnakumbuka waraka wa maaskofu wa KKKT? Kabla hujaandikwa, Mungu alisema na mimi, nikazungumza na viongozi husika. Walipokea, wakayasikiliza. Na ndio mara nyingi naamini kuna baadhi ya viongozi ndani ya serikali ambao ni wasaliti. Wapo. Wako baadhi ya viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao ni wasaliti. Wako baadhi ya wakuu wa mikoa ambao ni wasaliti, wapo. Lakini kwa kuwa mimi ni mchungaji ambaye nahubiri Injili stendi, barabarani, mtaani, si hakuna heshima inayoheshimiwa. Lakini pia naomba kuuliza, ni nani anayeoperate, anayesimamia akaunti ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Sababu DM nimetuma jumbe nyingi sana, sikuwahi kupata majibu wala kutaka kujua. Mnakumbuka mwezi wa pili kuna kongamano lilifanyika pale Leaders Club, ilikuwa lifanyike pale uwanja wa Taifa. Nikasema Mheshimiwa Rais pale asiende. Mnakumbuka? Hata hiyo taarifa niliyoitoa siku ile, hakuna kiongozi wa serikali wala wa mkoa yoyote aliyetaka kujua hayo maono ukweli wake.
Lakini baadaye kweli waliahirisha huu mkutano wakafanya Leaders Club. Naomba niwaambie jambo la msingi. Nchi ya Tanzania ni nchi nzuri sana. Ina viongozi wazuri walioko madarakani na waliostaafu. Ila kuna vitu vinatengenezwa tu na vitaendelea kutengenezwa ili kuonekana nchi ya Tanzania sio nzuri, ili kuonekana nchi hii haijawahi kuwa na viongozi wazuri. Wapo watu wa namna hiyo. Niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msipuuzie taarifa. Wakuu wa mikoa msipuuzie taarifa. Mimi ni Chama cha Mapinduzi, baadhi ya viongozi walikataa kunisikiliza, baada ya kuwadokeza wakanitupilia mbali, nikahamia kwa wakuu wa mikoa. Wakuu wa mikoa niliomba, nikawadokeza kidogo, lakini baadaye kama kuona nao wakanipuuzia. Mwisho wa siku nikajikuta nikiandika maelezo ya Polisi Central. Baadhi ya wahusika wameandika barua ya complain kwamba nimetoa taarifa za uongo. Nilipoenda nikasema si za uongo, ni za kweli. Lakini niseme nini? Kama ningesikilizwa hili jambo ningeokoa. Taarifa yangu ya kinabii ingesaidia, ingeleta msaada mkubwa sana kwa 90% tarehe 2025 kwenye uchaguzi huu yasingetokea maandamano, na kama angetokea yangetokea kwa 1% au 5%. Yasingetokea, sababu nilikuwa na ujumbe sahihi muda sahihi, sababu nimeanza kabla hajatokea, kabla haya mambo hayajatokea, kabla hajaingia kwenye mitandao ya kijamii, kabla, lakini nikapuuziwa, nikadharauliwa. Na kwa sasa hivi sitaweza kuongea na mtu yeyote zaidi ya Mheshimiwa Rais, zaidi ya makamo wa rais. Hawa ndio naweza kuzungumza nao. Lakini viongozi wengine msijisumbue kunipigia simu kwamba mtumishi wa Mungu nabii njoo, labda mnipigie simu kama naitwa, lakini sio mnipigie simu kwamba naongea na nyinyi. Never. Never. Imeniuma, imeniumiza sana moyo wangu na imeniumiza sana. Mkiangalia sasa hivi bado zile clip nazipost post mtandaoni za kuhubiri mtandao mtaani mtaani humo, nikihamasisha amani, nikihamasisha ushiriki, umoja na kadhalika. Watu wanasema mchungaji, mbona kama ulijua kusema mapema na viongozi? Viongozi nimesema nao mapema sana. Nilitoa taarifa tarehe 2021, nikaja tena 2022, nikaja tena 2023, ya sikuchoka kama mtumishi wa Mungu, lakini nilidharauliwa. Yaani tuna viongozi ambao hudharau wana watu wao. Lakini kama angesimama Kakobe angesikilizwa. Lakini kama angesimama Suguye angesikilizwa. Angeenda mtumishi wa Mungu labda Mtume Mwamposa angesikilizwa. Wangesimama mitume na manabii mbalimbali, maaskofu mbalimbali wangesikilizwa. Lakini waliangalia huyu mchungaji hana chochote, anahubiri injili stendi, hana lolote, hana nyuma, hana mbele, maisha ni magumu, labda anatafuta kiki. Wakashindwa kunisikiliza, wakanipuuzia. Na kingine inawezekana baada ya taarifa zangu kuwapatia ambazo zilikuwa ni za kweli kabisa, nilivyowapa hizo taarifa, waliamua kutafuta habari zangu kwa baadhi ya viongozi wa dini. Hayupo kiongozi wa dini kwa 99% atakaye nizungumzia mema kwa mtawala, kwa sababu viongozi wa dini wengi, na mimi nisemaga hivi, amani ya Tanzania haiwezi kuondolewa na mwanasiasa. Hakuna chama cha siasa ambacho kinaweza kuondoa amani ya Tanzania. Amani ya Tanzania itavurugwa na viongozi wa dini, kwa dini zote mbili, kwenye Uislamu na kwenye Ukristo. Hawa ndio wanaweza kuharibu amani. Nilizungumza sana sana sana, lakini nilipuuzwa, sikuheshimika kwa taarifa zangu, nikaonekana ni mtu ambaye sina mwelekeo wa maisha. Lakini haina shida. Mungu awabariki viongozi wangu, awalinde na kuwatunza, alinde nchi yangu wa Tanzania. Mungu avibariki vyombo vya ulinzi na usalama. Zaidi ya mambo yote, Mungu aachilie neema yake iwafunike wa Tanzania. Mungu awe faraja pia kwa ajili ya kwa familia ambazo zimepoteza ndugu zao. Mungu awe faraja pia kwa watu ambao wamepoteza mali zao.
Mungu wa neema, Mungu wa baraka aendelee kusimama pamoja nasi na atuepushe na mabaya yoyote kwenye nchi yetu. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo, ukipenda niite mchungaji Daudi Mashimo wa kanisa la National Christian Assemblies Tanzania.